Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Helena Steven. Tunaendelea jamani na mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado tunaendelea na mfungo. Helena, mada ya leo inahusu baadhi ya watu, sio watu wote. Tunapoongelea vitu tunakuwa hatuhusishi kila mtu. Sio kwamba kila mtu anakuwa na tabia hiyo, kuna baadhi ya watu wanakuwa hawana. Kuna baadhi ya watu Helena, unakuta mtu kafunga mwezi mzima, tena amefunga, anaswali, anafanya kila kitu, lakini ile sikukuu ya Idi ile atakwenda kuonana na mpenzi wake, amemiss. Yaani hataki kusubiria nini wala nini. Baadhi ya watu wana tabia hizo. Sijui shida yao inakuwaga ni kitu gani, kwa sababu haiwezekani mtu kafunga mwezi mzima na unajua kabisa somu zako umezitendea haki. Leo hii sikukuu ya Idi hiyo hiyo wewe unataka kuonana na huyo mtu wako, unakuwa unategemea nini?
Hata sielewi anategemea nini. Labda anaenda kulipa abaya.
Alinunua abaya, anataka habari siende sehemu nyingine, ataliona tu. Yaani abaya ataliona, kwa sababu kama mtu kaamua kufanya jambo lake, anaweza akatenga tu masaa ya kuonana na wewe, akaanza kwenda kuliona mtu mwingine asubuhi, jioni akaonana na wewe. Kwa kikubwa jamani, kiukweli sio ustaarabu.
Mm.
Helena, wewe ukifuatilia sana, ikifika sikukuu ya Idi utakuta nyumba nyingi za wageni. Au kwa lugha rahisi wanakuambia guest. Kwa sababu guest ni sehemu ambayo watakuwa walale wageni. Ni nyumba za wageni. Yaani mtu katoka Mwanza, Arusha, wapi atakuwa afikie pale ili apumzike, kesho aendelee na majukumu yake. Lakini sasa imekuwa sio hivyo. Ikifika sikukuu ya Idi, ukisema ukaulizie saa 10 10 zote zimejaa hiyo sehemu ambayo wewe unaishi. Zote zimejaa. Sasa jiulize, zimejaa kina nani?
Ndio hapo.
Ina maana nyinyi wafungaji mnaonekana nyinyi ndio wafuska sana.
Eh.
Kwa nini siku ya Idi zijae kuliko hizi siku zingine?
Eh. Alafu chengine kama hivi siku hizi zingine hizi uone hata mabaa sasa hivi yamefungwa. Yanasubiriwa siku ya Idi. Kwa hiyo inamaanisha wafungaji ndio asilimia kubwa, hivyo ndivyo ndio mpango wao.
Sasa hivi zinafanyiwa repair baa zote nyingi, yani asilimia kubwa zinafanyiwa.
Mm.
Kwa hiyo ikifika siku ya Idi ziwe wazi.
Na zinajaa, unajua zinajaa? Yaani zinajaa nakwambia mpaka watu wanapata ajali, mpaka watu wanauana, yaani zinajaa kweli. Na utakuta wanaambia wengine, utaambia utakuta sehemu nyingine kiingilio hadi 10,000, 15,000, 20,000 watu wanaingia. Leo sio anakuja msanii gani anaingia. Amefunga siku zote kafunga vizuri. Ama baibu ya kwa anavaa mkono wake umuone. Ila hiyo siku akisikia sio sehemu anakuja Diamond, sio anakuja msanii gani, hata ambiwe kiingilio shilingi ngapi. Yaani sasa hivi atakuwa anajimeki meki. Ikishafika ile siku anataka aende.
Na nguo utakayoivaa ukimuona ajiuliza ya kwake au ya mdogo wake.
Eh, na hiyo nguo ataoivaa hiyo. Hey, kama unasema wewe. Yaani anajificha hapa tu. Hapa kwingine kote mtajua nyinyi.
Shauri zenu.
Eh. Na akishajifunika tu hapa basi kwingine kote iko wazi. Yaani mtajua nyinyi. Na alikuwa anafunga huyu. Yaani alikuwa anafanya mambo mazuri tu. Ila sasa ile siku ambayo ndio ya nini hivyo nini ile siku ya Idi ndio wenyewe wanakuambia fungulia dogi, wameshafunguliwa. Ndio pale sasa ndio utaona. Watu hizo ngono mpaka wanasikitika.
Unaona mpaka huruma.
Eh.
Unawapa wale wasiofunga, unawapa la kusema.
Mm.
Ndo kafunga mwezi mzima yule. Bora hata mimi ambaye sikufunga. Na ni kweli sisi hatugai pepo wala moto. Lakini kikweli kabisa unakuwa kama vile unafanya makosa au hamna ulichokipata. Haiwezekani siku ya Idi ile ambayo wenzako hesabu wanapewa, wewe ndo hapo hapo unakuja kuvuruga. Yaani siku ya mtihani wewe ndo unaharibu.
Mm.
Siku ya yani yale majibu yanatakiwa yatoke siku ile, wewe ndo unaenda kuweka, unaenda kumtibua yule anayetoa majibu.
Mm.
Wewe unategemea utapata majibu gani? Na ndo kipimo ndo hicho.
Kiukweli kabisa sio ustaarabu jamani, wala sio tabia nzuri. Mnaonekana kwamba Waislamu nyinyi ndio mna mambo ya ajabu sana. Uwezekani umefunga mwezi mzima siku ya Idi, kwa nini usivumilie? Kwa sababu hapo leo ndio Idi, lakini kesho kuna watu wanaendelea pia kufunga sita. Hata hiyo kesho pia watu bado wako kwenye sita, lakini wewe hapo hapo ushachanganyikiwa. Utaki kusubiria sita wala 12. Hiyo inakuwa sio tabia nzuri jamani, tu wavumilivu, afu sio vizuri. Mnawapa watu la kuongea.
Kweli, kwa sababu
Tunaonekana sisi Waislamu tuna tabia za kijinga.
na kweli, kwa sababu kama umeweza kufunga mwezi huo wote ukafanya mambo mazuri, basi hata na ile siku ya nani basi fanya nini? Yaani kwa mazuri, hila hamna. Unajua hamna. Yaani ile siku ya Idi ile ndio siku ile ile ndio anaanza kunini mambo yake pale.
Ana akafunguliwa tena hapo. Alikuwa na kiu. Mnaenda mnalewa, mnapigana. Ukienda huko bichi utakuta watu wamejaa huko. Yaani hakuna sehemu ambayo utaenda sehemu ya starehe ukawakosa watu. Kwanza unatakiwa sikukuu ya Idi unakula chakula chako, kama Mungu akujalia riziki unakula unashiba. Kama una muda unaenda kuwatembelea wagonjwa hospitali. Una kipato kidogo unanunua hata matunda, ukifika pale unawagaia wagonjwa, unawasalimia, unawapa mikono. Ndio inavyotakiwa hivyo. Lakini ujambo sikukuu ya Idi uende ukaimalizie guest wewe. Unaenda kuwasalimia hata watoto yatima. Una cha maana unanunulia hata maji, unaenda nayo pale.
Kweli.
Unacheza nao watoto, unakula nao chakula, unapiga nao picha. Lakini picha za kwanza unataka ukapige picha za utupu tu uposti.
Na tena mtu mwingine utakuta si ndio ile mwezi mzima darasani kwa anafunga. Hapo kwa anafunga hela yake mimi ndio kuna jimekimeki ile ambayo watabidi ile asubuhi na mchana. Ndio utakuta ile hela naiweka sasa ile siku ya sikukuu ile. Ndio aenda kuweka heshima bana marafiki zake.
Akaruke debe.
Ehe. Wanajaza bia juu ya meza pale, wanacheza, wanalewa. Yaani leo si ndio Christmas, ndio nini?
Idi.
Idi ndio anafanya hivyo. Alafu jana akumbuke alifunga huyo mtu. Maana Idi si kesho yake ndio nani? Kama leo si ndio chungu cha mwisho, kesho ndio Idi. Yeye anaenda kufanya vitu kama hivyo wakati jana yake alikuwa amefunga. Yaani iko kitu yeye afikirie.
Kashinda na juba kama mwanaume, kashinda na kofia kutwa nzima.
Ehe.
Watu wanakufikiriaje?
Watu wafikirie vibaya.
Kwa hiyo kweli sio tabia nzuri jamani, tuwafikirie. Unajua kuna watu wako mahospitalini Elena, ukienda kumsalimia anafarijika. Hata kama sio ndugu yako. Unajua watu wengine wanajua kwamba kwenda hospitali lazima uwe na mtu anayeumwa. Yaani mpaka niwe na ndugu mimi ndo niende hospitali. Lakini hamna kitu kizuri kama unanyanyuka, ushaoga, ushashiba, ushakula, unaondoka zako kwenda kuwasalimia watu ambao wako pale hospitalini, unawajulia hali. Hata kama huna chochote, kwa sababu mwingine anaweza kaa na kitu, unawapa mikono, unawapa pole, unaumwa nini, unapigana, sio unatoka hapo unaenda kwa mgonjwa mwingine. Ndio inavyotakiwa. Lakini sio kwamba siku ya Idi ni lazima tu tupande juu ya meza. Tukavae nguo za uchi, tukachore barabarani. Kwa kuta bodaboda wanachora hao, bodaboda inatembea mguu mmoja.
Na ndio maana darasa letu kuta hata hizi sikukuu zaidi ajali zinakuwa nyingi sana. Yaani utakuta ajali zinakuwa nyingi nyingi. Kama sasa hivi baadhi ya kaka sasa hivi wamekuwa wastaarabu nakwambia. Wanafunga ile siku ya Idi, ile siku ya Idi. Utakuta nakwambia ndio waenda mabichi huko njiani wanachora, mwingine huko pikipiki inaendeleshwa, yeye huku kashikia tu nyuma kule kwenye zile chuma zile za bomba, anaburuza miguu kule barabarani. Yaani yeye afikirii maisha yake wala nini. Hakumbuki pale alipo ana familia yake, ana wazazi, ila anachora kama vile mpaka mtu sasa unaona msikitika, hii yule si mtoto wa fulani yule.
Mpaka roho inakuuma wewe.
Mpaka leo inakuuma. Yaani mtu mpaka unafika sasa unamwambia mzazi wake, anambia mwanao uko anakwenda kifika salama kirudi salama, nyanyua mikono juu. Yaani mpaka mzazi kwa anakuwa anavuka mwanangu katokaje tokaje. Alafu nyumbani kwao wanatokaga staarabu. Uko mbele sana wanakuwa kufanya vitu vya ajabu. Ndio mwisho wa siku nasikia mwanao uko tayari, mnakuja kuwapa kashikashi wazazi wenu.
Pelekwa hospitali ndio kukatwa mguu. Unajua tusifanye sikukuu iwe mbaya. Tusifanye sikukuu ziwe mbaya kwa mambo yetu sisi wenyewe. Kwa sababu ukila chakula, unajua kuna msiba mwingine Elena, watu hawakusikitiki. Yaani mtu anaweza akafariki watu wasisikitike. Kafariki alikuwa anachora barabarani, atajijua mwenyewe.
Yaani tayari watu yani wanaona kwamba umetaka kufa.
Kweli.
Ehe. Hata kama kifo kimepangwa akiwa atakwambia atajijua mwenyewe. Kumbe alikuwa anachora. Si ukajua si kafa na nini. Lakini mtu akisikia amefariki bwana, alikuwa anaumwa malaria, watu wanasikitika maskini we. Yani malaria tu, umeona? Kwa hiyo kuna kifo kingine yani mpaka watu hawakusikitikii. Watu wanakusema vibaya, yani marehemu asemi vibaya lakini unasemwa.
Na hapo ndo hapo hivyo. Utakuta
Amezidi ndo tabia yake kuchora. Acha leo akutane nacho.
utakuta wengine nakwambia ndo wanaendesha pikipiki. Yaani anaendesha hivi akashika hivi mikono, yeye mwenyewe yupo chini kwa anachora ile pikipiki. Kumbuka kile chombo, afu chombo kile unajua kitaki masiala. Japo kwa kuna baadhi watu waifanya wao mafundi vile vitu wameshavizoea. Vitu vya moto havizoeleki.
Tena havitaki masiara. Lakini mtu ajifanya kazoea, anachora, unakuta mtu yupo kwenye gari. Yaani gari imekaa, mtu anachora gari imeinama mpaka anashika mkono chini.
Kwanza mwingine ndo ananing'inia madirishani kabisa.
Anashika chini, yani anashika lami, yani gari imeinama mpaka anashika lami. Wewe umekaa pembeni nakwambia moyo wote umeushikilia. Wenzako habari hawana. Wewe kupanda gari linaenda bichi wewe. Kama una moyo mdogo ndugu yangu usipande. Unaweza ukapiga kelele kwenye gari ukasema una mashetani.
Au unaweza ukashukia njiani.
Unaweza ukashukia njiani. Mtu anaendesha gari unaweza ukasema huyu yani sijui ana matatizo gani kichwani, au unaweza ukasema ukaambiwa siku yake ya kufa nini huyu?
Na chengine dereva anashawishika jue na nani? Na wale watu wa nyuma. Ndio wanamshawishi. Utakuta wale watoto wanamwambia sasa dereva tena sasa utakuta dereva je mtu mzima afu wale pale ni watoto ila yeye anapekwa na wale watoto. Utakuta anambia dereva wewe hujui kuendesha gari, kuchora kwenye kumbe hata hujui. Basi yeye kumbe kuchora sijui nikatupe. Tena wanamwambia sasa dereva tumwage. Basi nakwambia ndo hiyo mbele anapochora chora hapo hata akipita kuku hatoki salama.
Kwanza kuna gari moja alikuwa anaendesha dereva. Dereva mbona anaonekana kama umenyonya mwaka na nusu wewe, sasa asionekane ananyonya mwaka na nusu. We, unaombeje kanyonya mwaka nusu kati yeye kanyonya miaka miwili? Dereva bwana endesha kama umenyonya miaka miwili. Wewe hiyo miaka miwili sasa. Elena, hey, gari inatembea uoni. Fyu fyu inapita mtaani utafikiri chizi. Jamani tuache tabia hizo, utakuja tuvunjike,
Kwa wakati kuna wagonjwa wanaumwa, wana matatizo ya nguvu, wasiwasaidie wao, wewe unaenda pia na matatizo yako ya kujitakia takia, si kuwachora, si ulikuwa unafanya nini, ndio unapokatwa mguu.
Tena unakuta mtu mwingine Elena ana chuma mguuni, lakini bado anaendesha hivyo hivyo. Yaani kashapata ajali mara ya kwanza, kaekewa chuma hajatolewa, lakini bado anaendesha bodaboda hivyo hivyo.
Wengine sasa wana roho saba.
Anajua afi mapema. Jamani, huo sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Hivi vitu vinafanyika sana kipindi cha sikukuu. Yaani kipindi cha sikukuu ya mambo ya ajabu ajabu yanakuwa mengi sana.
Kweli, yani wewe mtu ushangai, umeona kama sasa hivi Dasnati, usikie hata ajali ajali huko njiani.
Wewe mwezi mzima unasikia ajali za ovyo ovyo.
Hamna ajali ajali, hamna matukio matukio. Subiri ile siku ya Idi utasikia kuna gari sio kuna sehemu limepinduka. Sijui nakwambia kuna mtu katika miguu, yani lazima utasikia.
Na bodaboda kampandia mwenzake juu ya mgongo akatoka hapo akaenda kapasuka wote. Yaani nakwambia viji mambo yani vingi. Unajua vingi. Yaani mpaka kesho kwa hospitali kwenyewe, na kwa mfano utakuwa hospitali unaanza kuuliza habari za walopata ajali kwenye sikukuu kama wote.
Mwingine nakwambia bodaboda sio karushana na bodaboda mwenzake ametupia mitaloni. Yaani yote ile kuwai.
Askari unakuta wamekunjiana na dereva wa bodaboda, askari unakuta askari kakunjwa na dereva wa bajaji. Yaani ili mradi tu wawepo, ili mradi waongelewe.
Yaani matukio matukio lazima tuwe mengi.
Matukio tukio kipuuzi tu, we askari kaukamata na mkunjia mkono, ufanya mchezo. Yaani ili mradi tu walete mtafaruku. Jamani, kwa sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Tusifanye sikukuu ziwe mbaya. Tufanye sikukuu ziwe nzuri. Kuna vitu vingi vya kufanya. So lazima unani uende bichi hiyo siku ya sikukuu. Unaweza ukatulia ukaenda hata sikukuu ya tatu.
Kweli.
Ukabeba familia yako, ukaenda zako ukafanyaje? Ukapeleka watoto wako wakafurahi, wakaenjoy watoto. Sio lazima siku ya sikukuu mpelekeshane utafikiri machizi barabarani. Maana hapo barabarani haonekani mzima wala mgonjwa. Gari yani unakuta dereva mwingine mstaarabu lakini na yeye mwenyewe anakuwa chizi siku ya sikukuu.
Na kuna baadhi ya watu wengine siku ya siku unakutana naye Mdada tu hivi anakuambia, dada samani, eti hapa kuna nyumba ya wageni unapajua ya karibu. Yaani watu wanauliza na kanisani au msikitini. Anamuulizia hivyo. Yaani nakwambia huku kote zimejaa. Yaani nafikiri kitu cha maana, kuna baadhi ya watu hawana aibu wewe.
Na kwambia nyumba za wageni wala hataki kuzunguka zunguka. Wao wanakupungukia.
Hapo mimi ndio nimepunguza kala maneno.
Yaani wao punguza kama maneno zako wanakupungukia na kwambia hivi hapa gesti ya karibu ni ipi?
Yaani hapo ndio nimepunguza kala maneno.
Unamuza, yaani ukiangaza ngine saa 7 mchana hivyo. Wewe unahangaika upike lakini unaweza ukashaambiwa kabisa anawahi.
Na kuna baadhi tena alafu sasa kitu kingine utakuta yaani msichana ndo anazijua guest kuliko hata mvulana.
Mwanaume mpaka anaogopa.
Mpaka huyu kweli hatari.
Basi unaanza kumuelekeza kuna gesti moja pale. Pale mimi napajua pale. Anajua toka msingi unachimbwa, anajua.
Kwanza sasa alivyokuwa star, anajua mpaka nani meneja wa ile guest, anamjua hadi mwenye guest, anamjua mpaka mwenye watoto wa guest ule.
Hadi mafundi wale ndio, yaani unaona mafundi mara nyingi wao wanajenga jenga guest, wewe unawajuaje?
Watoto wake wanamjua.
Ulivyokuwa mtaalamu dada, huo ni aibu.
Unajua kuna vitu vingine ya aibu. Unajua kuna vitu vingine vibaya unajua kuvijua.
Tena sana. Yaani kuna vitu vingine bora usijue.
Bora usivijue.
Yaani bora uonekane wewe ni mshamba kwenye hicho kitu.
Kwa sababu vile unajua vile, kumbuka ukienda kwa Mungu huko, maana kuna baadhi ya watu kuta, mimi nakwambia baa fulani imefunguliwa ile baa imeshaingia. Yaani mtu anasema hivyo hivyo.
Baa zote, yaani mtu akutajia baa, wewe unakaa Mbande, mtu anakutajia kuanzia baa ya Mbande mpaka Temeke.
Na mwingine anakwambia hivi.
Moja moja.
Na mwingine anakwambiaje? Yaani nakwambia kuna baa imefunguliwa bonge la baa. Yaani ile baa mpaka niingie ile.
Sasa
Yaani anaika kabisa nia kabisa mpaka aingie.
yaani lazima aingie. Sasa kuna nini?
Ehe, lazima aingie. Utakuta kwamba nimefika sehemu ambapo nyumba geni nzuri, yaani mimi ile nyumba mpaka niingie. Yaani mtu anakwambia hivyo hivyo, anakwambia mimi mpaka niingie pale.
Yaani ile nyumba ya geni nimeielewa nilivyoiona kwanza leo ikalipuka pa, nikasema kwa nini siingie? Ile lazima niingie. Kwa hiyo utaingia ingiaje ndugu yangu?
Tena vyumba vyao kuna TV ndani. Kwani wenyewe TV hamna?
Umejuaje? Umejuaje?
Ndo hapo.
Ah, dada punguzeni micharuko jamani. Punguzeni micharuko. We unajua, yani mpaka mwanaume anasikitika, yani kaka nawe lakini mwanaume anahuzunika.
Na mchengine na snati tena mwanaume mwingine hata kama kuna malengo yako anajua hapa hamna kazi.
Hamna kazi. Ehe, mniambie. Na sasa nakuuliza, pale Temeke.
Kwanza pale anakuwa kuchota akili.
Wewe unajimaliza hivyo. Unajua kuna wanaume ana tabia kukuangalia. Wewe unajimaliza afu kakaa kimya kwa. Na pale Temeke unajua ipi na ipi? Temeke sasa pale. Kuna ile sijui nini? Ukiingia kwa hivi nakwambia pale chochoro anazijua mpaka zinazopandishwa kozi.
Na majina hata anajua kwa wake unavyogestegea majina magumu, yeye anakuambia analitaja kile pesa hata shida hana.
Mwanaume unakuta ile jina hawezi kulitamka lakini analiweza. Muulize uliswali mara mwisho lini? Hajui chochote. Mara ya mwisho kufanya ibada wewe ilikuwa mwaka gani? Akumbuki, lakini baa zote, gesti zote anakwambia lazima aingie.
Kweli.
Kuna nini unachoenda kukifuata huko? Jamani, mambo mengine tupunguze.
Na kwanza mambo mengine sio sifa kuvijua.
Sio sifa. Yaani sio tabia nzuri mwanamke unakuwa unaswaluka swaluka utafikiri mchizi kaona jalala jipya, hata unogi na wala upendezi. Kuna vitu vingine mwanaume akivifahamu havina ubaya sana kuliko wewe. Wanaume nao wanaangalia vitu vingi jamani. Unacharuka unacharuka, uogopi la nyuma wala la mbele. Yaani wewe uko katikati. Ya mbele unajua, nyuma unajua, katikati ndio usiseme. Ya pembeni ndio haka kawaida yako. Jamani.
Kwanza mtu kama alifanya yeye mshipa aibu bwana, kajizima data, maisha yashamvuruga, yani yeye kwa kifupi haelewi.
Na alivyozaliwa pia aibu kaiacha pale pale hospitali. Mama yake alivyomzaa akamwambia bi mkubwa, tafadhali mimi na aibu bwana, hapa hapa tunaachana.
Ehe.
Alipokata kitovu wamemkata na aibu. Yeye anatoka kama alivyo. Yaani kifupi kapagawa. Huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri jamani. Vitu vingine sio vizuri. Elena, kabla tujafunga kipindi chetu cha leo, ushauri wako kwa watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hao, kusema ukweli, hizi tabia na kwa sio ustaarabu, afu sio tabia nzuri. Muache jamani. Sio tabia nzuri jamani, mbadilike, tabia acheni. Ndio ushauri wangu.
Leo tunafunga kipindi chetu jamani cha Si Ustaarabu. Panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho tutaendelea na kipindi chetu tena cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Panapo majaliwa kesho, Ramadhani karimu.